Habari vipenzi vyangu vya kipindi cha Pika na Saumu, karibuni tena tupike pamoja. Na leo tunapika mikate ya sausage. Wenzetu wanaita fataza na kana. Jamani, karibuni sana. Unga wangu ndio huu hapa. Sijawachukulia video kwa sababu mimi nimetumia unga wa burger. Ukiingia YouTube channel ya Pika na Saumu, angalia namna ya kupika burger. Basi vile vipimo vya unga wa burger ndio huu nimeweza kutumia hapa. Shaumuka sasa, nitakata sausage zangu mara mbili, alafu tutaanza kutengeneza. Ngoja kwanza katikati sausage. Haya jamani, vipenzi vyangu, baada ya kuwa nishakatakata sausage zangu, unga wangu ndio huu nishautoa hewa. Basi mimi kwa ajili ziko 20, yani zinakaa 10, nimekata mara mbili maana yake 20. Nitakata vidonge donge hapa vidogo dogo 20 na sukuma. Ngoja niwaonyeshe, alafu naweka sausage. Haya jamani, mmeona nimekata vidonge vyangu 20 sawa sawa. Kwa sasa nitasukuma kimoja baada ya kingine, nitakuwa naweka sausage yangu. Naona vipenzi vyangu, nitakuwa nasukuma duara dogo kama hivi, alafu nakunja hivi. Nakunja tena na huku hivi. Umeona? Sasa hapa ndo naiweka sausage yangu. Alafu nina roll namna hii. Hapa tutapaka maji kidogo, alafu tunafunga namna hii. Kwa mpaka mikono miwili. Kwa hivi ndo zote nitakavyozifanya. Hizi na kila design ya style ya kufanya, lakini leo mimi nimependa kufanya hivi. Naona jamani vipenzi vyangu, sasa hapa naziacha kidogo kama dakika 5 ziumuke kidogo, alafu ndo nitazitia kwenye oven. Jamani vipenzi vyangu, baada ya kuwa vimeshaumuka nimeviacha kidogo, nitaweka yai na maziwa kidogo kidogo tu, alafu nitakoroga, ndio nitapaka juu pale. Naona tukisha kupaka ndio tunaweka kwenye oven sasa. Hapa kama una ufuta au semsem wenzetu wanaita, unaweza ukaweka kwa juu kutia nakshi nakshi mikate yako, lakini mimi sina ufuta leo, taacha hivyo hivyo. Nyuzi joto za oven ninaweka 200, naanza moto wa chini, alafu nitakuja kuweka wa juu. Ngoja nitie kwenye oven sasa. Hivi vipenzi vyangu, mnaona mikate yetu sasa iko tayari, shaiva, imevimba vizuri, mnaona. Ngoja tuitoe sasa. Naona iko tayari sasa, ngoja tupake mafuta kidogo kwa juu. Jamani, ningeshindwa kuwarekodia pale ilipokuwa tayari, maana ilikuja kubebwa juu juu, imeliwa ndio imebakia hii. Umeona jamani, inakuwa ni mizuri, milaini, inakuwa imechambuka mpaka ndani jamani, mnaona pale mnakutana na sausage mizuri. Kila mikate yetu naiona ni tamu sana, milaini. Jaribu kufanya nyumbani, familia yako itapenda, na especially watoto ukiwafanyia watafurahia zaidi. Sahau recipe ya unga, chukua ile ya namna ya kupika baga. Ukiingia katika YouTube channel ya Pika na Saumu, angalia vipimo vya unga wa baga, basi ndio nimetumia hapa. Unga wake unakuwa mlaini, unakuwa uko soft vizuri. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kushare kwa wengine. Lakini pia tuna darasa la mapishi, karibuni sana tukufundisha kwa vitendo zaidi, karibuni sana sana. Lakini pia tunapokea oda za bites mbalimbali, bites yoyote ambayo unaitaka, ukitaka tukufanyie Tupe hapo oda, namba yetu ya oda iko hapo chini. Karibuni sana. Kwa sasa ni kwa wale ambao wako Omani, karibuni sana. Kwa Tanzania tutawapa taarifa, nikirudi nitawapa taarifa. Kwa sasa niko Tanzania, unaweza ukaweka oda yako. Ninawapenda, kwaherini,